Kwa upande wangu mimi ninasema tu kwamba ulinzi wa mali na maisha si wa jeshi la polisi pekee, ni wajibu wa kila Mtanzania.
Mimi nilikuwa nataka niseme, nikasema sikujua utaratibu wenu. Kwa
Na mambo haya ambayo ni mazuri kiasi hiki, huu ni uwekezaji mkubwa kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema kwamba ni eneo ambalo litakuwa na mvuto wa aina yake. Kila anayekuja hapa atafarijika. Tushirikiane kulinda. Tulinde miundombinu iliyopo kwa maana ya michoro iliyopo, lakini tunaangalia vibao vinavyoelekeza watu wapite wapi, waelekee wapi, vilindwe. Kumekuwa na uharibifu maeneo mengine. Kazi nzuri inafanyika hivyo, alafu anatokea muhuni tu anakuja anaondoa chuma kwa ajili tu ya kwenda kutafuta biashara ya vyuma chakavu. Nitoe onyo, kazi hii inatakiwa ibaki hivi ilivyo, ili Watanzania waliopo leo wafaidi matunda haya, lakini sisi tuliopo ni walinzi wa watakaofuatia. Kuna Watanzania wanaokuja, wanatakiwa waje washuhudie mazuri haya ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano. Na yeyote ambaye atafanya uhuni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hawapendelei kutumia vyombo katika kufanya mambo ya baki salama, lakini vyombo tupo kwa ajili ya kumlazimisha asiyekuwa na utayari wa kutii bila kusubiri kushurutishwa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuungane pamoja, matunda haya ni mazuri, tulinde kwa pamoja. Ukimuona mtu anafanya chochote ambacho ni kinyume, kinaleta uharibifu kwa miundombinu hii, toweni taarifa, na sisi jeshi la polisi hatutakaa kimya. Tutachukua taarifa, tutachukua hatua kwa taarifa tunazoletewa ili aliyefanya hivi ajutie matendo ya uharibifu anayoandaa. Asanteni sana.